Wataalamu wa soka wanasema haijaisha mpaka ishe. Leo ndo siku ambayo ligi ya Tanzania rasmi imeweza kufikia tamati. Ni kivipi? Kwa sababu kumbuka, baada ya zile mechi 30 za kucheza katika vilabu, sasa leo imechezwa mechi ya kuweza kumaliza utata ambayo ilikuwa ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Sports Federation Cup, na imechezwa mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani ambapo Yanga alikipiga dhidi ya Azam FC. Na nikumbushe tu kwamba licha ya Azam kuwa bora katika msimu huu, lakini hakufanikiwa kumfunga Yanga mechi hata moja katika msimu mzima, lakini ameweza kumsumbua mpinzani wa Yanga ambaye ni Simba kwa mara mbili angalau, unaona. Lakini mbali na hivyo pia Yanga Azam ameweza kuonyesha mpira mzuri kuliko Yanga licha ya hilo, lakini Yanga ameweza kupata bao la dakika 13 kupitia Kennedy Musonda na kuweza kusonga mbele na kuweza kuibuka mshindi wa kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Bwana, tupo na katibu msaidizi wa Young Africans kwa shina ama kwa tawi la Yanga hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Na somo mwingine ni Zaharan Yusuf Chauganga. Bwana yupo hapa azungumze. Naona chupa kubwa, chupa ya ushindi kama kiatu ama kama tuzo ya mchezaji bora wa mechi aliyochukua Kenneth Musonda. Bwana Zaki, inakuwaje?
I say fresh, mambo vipi?
Uhakika.
Amani sana.
Bwana Zaki, hongera sana.
Ah, namshukuru Mungu. Mwana FA alishawahi kusema ninavyofanikiwa unaweza ukapiga makofi mpaka mikono iume. Kwa hiyo fresh yani.
Sawa Zaki, unasema unamshukuru Mungu na ukarifaa kile ambacho Mwanafesha azungumza kwenye vesti zake kwamba anafanikiwa, mtu anaweza piga makofi mpaka mikono ikauma, si ndio? Lakini kumbuka Zaki, jana majira kama ya saa 2 hivi usiku tulipata kukutana na wewe bwana. Uzuri ni kwamba wewe ni mtu ambaye pia unazungumziaga sana soka kutokana na uweledi ambao unao. Ukasema kuto kuwepo kwa Mayele kwenye kikosi kunaweza kufanya Yanga akapoteza, na ukasema kwamba kwa mantiki hiyo imekufanya usiweze kwenda uwanjani kwa sababu Fiston Kalala Mayele hayupo ndani ya kikosi, na ukasema kwamba tunapoteza moja kwa moja, yani kwamba mnapoteza moja kwa moja Young Africans. Sasa kauli yako ile na matokeo ambayo mmeyapata vinaendana vipi?
Ah, siku zote Nabi amekuwa ni mtu wa surprise. Lakini nirekebishe kauli. Sijasema tutapoteza. Nimesema sitoweza kwenda Tanga kwa hofu ya kukosekana Mayele, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye nilitamani nimuone ana kwa ana.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba yani kocha alivyoconfirm kwamba hatakuwepo, niliamua tu kwamba okay, nauli yangu ngoja niwagaie wananchi wao waende Tanga wakacheki game, lakini nilikuwa na pressure kutokana na mazingira yalivyo, lakini nashukuru Mungu kwamba Nabi amenisurprise. Mbinu ndo zimeokoa mechi ile. Nabi amekuwa ni mtu ambaye hatabiriki, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba ameshinda katika mazingira ambayo huwezi amini. Mimi second half sikuangalia kwa sababu
Ukishaogopa.
yani niseme ukweli, yani nilivyokuwa naangalia pale benchi yupo Nado, yupo Kipre Junior, yupo Dube tayari, yani nilikuwa na wasiwasi kwamba naweza nikaanguka muda wote, lakini nashukuru Mungu kwamba baada ya zile dakika 45 za kipindi cha pili, kwanza zilipoongezwa dakika 9, dogo wangu akanipigia simu, mke wangu akanipigia simu akaniambia, "He, huu mpira ina maana unachezwa dakika ngapi?
Imeisha.
Mbona au kuna aloumia muda gani mpaka ziongezwe dakika zote?" Kwa sababu yeye mwenyewe mwananchi na anajua mazingira hayo. Nikamwambia mama, usitume message wala usipige, hebu niache kwanza ofisini hapa.
Subiri kwanza game ishe.
Mimi nikaweka mziki mpaka mwisho, nikachukua tena na phone, earphone nikachomeka masikioni, yani nikasema hapana, hii game sitaki kusikia chochote until game imeisha. Nashukuru Mungu, Mungu ni mwema, ametuteua sisi kuwa champions kwa mara nyingine tena. Msimu huu huwezi amini, ni ngumu sana kwa timu kucheza mechi 55. Nadhani Yanga ndo ameweka rekodi hiyo. Mechi 30 za ligi, mechi 14 za CAF Champions League, yani ukijumlisha mechi zote msimu mzima kuanzia CAF Champions League, Confederation, mechi 14. Ukichukua na mechi ya ngao ya hisani, ukichukua mechi za FA karibia mechi 55. Kwa hiyo ni kwamba mimi nilikuwa na hofu sana na ile parade iliyofanyika, nilikuwa na hofu kwamba sisi wenzetu wamekuja tangu juzi Tanga hapa wanajinoa, sisi tuko juu ya magari huko tunashangilia ubingwa.
Wanajinoa.
Coast walitusumbua, fuku ilikuwa kubwa mno mpaka Sopo akapata sifa nyingi, na nikakumbuka kwenye ligi alitusumbua, ametupiga goli 2, lakini sikutegemea leo kwamba yule waziri wa ulinzi atampiga kambi vile. Kwa kweli yule Baka yule angeanza msimu ule, yani angeanzia kuanzia mwanzo, hakuna beki bora kama yeye, hakuna.
Sawa bwana Zaki, umezungumza hivyo na ni mafanikio makubwa ambayo ameweza kupata Young Africans katika misimu hii miwili mfululizo. Na moja ya kitu ambacho naweza nikazungumza pia ni kwamba of course surprise ambayo unazungumzia pia niliiona na ndio maana nikauliza swali hilo nijue kabisa utafunguka kwa namna gani. Lakini Zaki, tukuja kwenye uhalisia wa mpira. Kama umeweza kuchukua mfululizo misimu hii miwili, unahisi msimu ujao bora huu zaidi ama unaweza ukashuka ama ukapanda zaidi?
Bahati nzuri ni kwamba ligi yetu inazidi kubadilika kadri muda unavyoenda. Kwa hiyo naweza sema msimu uliopita ulikuwa msimu bora sana kwetu. Tumechukua unbeaten msimu mzima tumecheza bila kufungwa. Umeona msimu huu tumepoteza at least game mbili kwenye ligi.
Ndio.
Maana yake ni kwamba kadri muda unavyoenda na msimu ujao utakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo nikisimama sehemu ya ushabiki naweza sema nitasema tutachukua tena, lakini inategemea na usajili na kubaki kwa wachezaji, kwa sababu hilo mimi sijalijua, sipo ndani ya uongozi, sijui nani atabaki nani ataondoka. Tukiondokewa na wachezaji wawili watatu inaweza isiwe issue kubwa sana, lakini wachezaji wa aina gani? Kitu ambacho nimefurahia ni Musonda kuonyesha kwamba endapo Mayele hatokuwepo anaweza kusimama.
Anaweza akaswitch.
Na hata mchana kuna mtu alikuwa anabishana naye nikamwambia ndio mimi sijaenda Tanga kwa sababu ni mpenzi wa Mayele, yani ni mpenzi wa Yanga, then ndani yangu na ule Mayele.
Ndio.
Sawa. Nilitamani nimuone yeye. Kwa hiyo kukosekana si kwamba nimeondoka sikwenda kwa sababu ya matokeo kwamba labda anaweza kama mabaya, no. Nilitamani kumuona Mayele. Lakini nilikuwa nampa namba za Musonda kwamba wakati yuko Zambia amecheza ligi ya pale mechi 16 amefunga goli 14.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu kwamba okay fine. Leo amepata hii nafasi ya kusimama yeye kama striker, atuonyeshe ana kitu gani. Mwanzoni aliumba dakika za mwanzo, lakini kitu alichofanya katikati ya mabeki wale, maana yake akisimama pale, yani akisimamishwa pale mechi sita, anaweza yani anakuwa Mayele mwingine. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu ni kwamba timu imeperform, imecheza vizuri. Msimu huu umekuwa bora sana. Tunashukuru Mungu kwa mafanikio haya. Yani ninachoomba uongozi wangu usibweteke. Tusajili. Mimi kwenye timu yangu kwa kweli nafasi ni moja tu ambayo bado ni mtihani. Na bado naiweka katika mazingira ya katikati na ibalance kwenye 50-50 kwa sababu mi mtu ninayekosa ni namba 10 yule wa kusema naachia mapema. Yaani sehemu hiyo tu. Sehemu hiyo tu, lakini beki zangu zote, goalkeeper yuko vizuri, Msheri anarudi tayari. Yaani Diarra ashamaliza pale, Msheri akirudi yuko vizuri, Metacha yuko pale. Hao ni magolikipa ambao ni bora mno. Ukija beki zangu, mimi narudia kauli ile kila siku. Ubingwa wa shirikisho Afrika tuliukosa kwa sababu ya Nabi kujaribu kucheza karata za kina Kibwana Taifa. Yaani wewe Malisa na Juma Shabani wangesimama. Umeona mechi hizi za kiume za mwisho, mechi ya Algeria pale, umeona mechi hii hapa. Sopu leo kafanya nini zaidi ya shuti moja aligonga nguzo? Na hii ile ni kutokana na namna watu walivyokuwa na yani naamini jua lilikuwa linamulika. Kwa hiyo mtu alikuwa anahisi kwamba huyu mtu anaachia moja lakini kashoot then ikawa hivyo. Alikuwa anatuumiza. Kwa hiyo timu yangu mimi sehemu ambayo naipotea tu ni kwenye namba 10 ambaye ana maamuzi ya haraka.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana na umemzungumzia vizuri Musonda, na Musonda ndo ameibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo. Na nikirejea kwako Zaki, tunamaliza sasa moja kwa moja, unafunga ngwe hii. Zaki, leo ni usiku wa tuzo, usiku wa tuzo za kutoka TFF. Na neno kubwa ambalo limetamaka kwenye midomo ya walio wengi, yani upande wa Simba, upande wa Yanga, ni kiatu cha mfungaji bora wa ligi. Kwako Zaki, unaonaje nani anakwenda kupewa?
Nikisimama kwenye Uyanga nitasimamia pia kwenye Usimba. Ila jamani, watu wanashindwa kuelewa. Kanuni hii mwaka jana Kasongo alitolea ufafanuzi na haijabadilishwa kwa sababu sisi wadau hatujapata taarifa. Siku hizi uzuri ni kwamba ripoti za TFF unazipata kwa wakati. Sawa. Kile ni kiatu cha mfungaji bora. Wao watu wa Simba washajumlisha na assist kwamba jumla sio na goli 24. Hii subirini mtu, mimi leo hii Saido akipewa MVP wa ligi kuu ana deserve. Sio naelewa vizuri? Kutokana na performance alivyotoka Geita, alivyokuja Simba, ana deserve. Lakini kitu kinachoitwa ufungaji bora, kanuni ipo. Kanuni iko bayana. Huwa akifungamana goli 17 17 hivi kama ilivyotokea kwa George Mpole mwaka jana kwamba alichambua vizuri kwa sababu walienda kwenye mechi ya mwisho ikiwa wote wana goli 16. Akafafanua vizuri kwamba endapo watabaki hivi hivi, kanuni inayofuata ni kuangalia nani amefunga magoli machache ya penalty. Sio naelewa vizuri?
Ndio.
Saido ana penalty 4. Kwa sababu watu wa Simba wanakumbuka penalti 3. Yaani wamemtoa kule Geita. Yaani wanahisi hata magoli yote 17 amefungia akiwa wapi Simba. Yaani wamejitoa fikra kabisa. Twende kwenye mpira. Sawa. Kwa hiyo Saido ni mchezaji mzuri mno na heshimu ubora wake, ni mkubwa. Yaani pale Yanga ni wachache sana wenye ubora wake. Sawa. Lakini tukizungumzia mfungaji bora msimu huu ni Mayele. Yaani hahitaji story, hahitaji tuleteane story nyingi.
Hana hata goli moja. Watu wanasema penalty si alikosa. Ndio, katika kukosa amefunga magoli 17 ambayo hana penalty hata moja. Una penalty 4, unapewaje wewe? Kwa hiyo Saido atabaki kama ni MVP wakimpa mimi, nitapiga makofi kwa sababu mimi ni mdau wa mpira.
Ndio.
Na namba hazidanganyi, si ndio? Lakini tukizungumzia mfungaji bora ni Mayele, hana penalty hata moja na magoli 17 sawa na Saido ambaye ana penalty 4. Yaani wanaume 22, 21 wamesimama hivi. Tuseme 20 wamesimama hivi wanaangalia wewe na golikipa umewekewa hapo upige penalty ufunge alafu upewe tu ufungaji bora. Ile sio ufungaji bora na assist bora, maana tayari watu wa Simba washaanza ana assist nyingi, hamna mfungaji neno top scorer. Jamani tuelewe.
Basi nimekuelewa sasa, nimekuelewa.
Kiongozi hivyo.
Okay, bwana nikwambie kwamba sheria ndizo zilizomwadhibu Yanga kule Algeria wakati akiwa anacheza na USM Alger, lakini pia leo sheria ndio inaweza ikaamua kwamba ni Saido ama ni Fiston Kalala Mayele atakayeweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Mimi nikwambie tu haya yote unayapata kwenye chaneli hii. Kumbuka ni usiku wa tuzo, vyote vinafanyika hapa Tanga, Tanzania, na mkoa wa Tanga umenemeka sana. Leo ni fainali imechezwa hapa Mkwakwani, lakini baada ya fainali pia unapata fursa ya kwenda kuona ugawaji wa tuzo za ligi kwa hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Tupo katika shina la Young Africans hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Bwana, wananchi wanajimwambafai, wananchi wanajitutumua, lakini nia na dhumuni ni kutokana na ule mchezo ambao umechezwa pale Tanga na kuweza kuwapa matokeo ya kuweza kuibuka washindi kwa goli moja ambalo alifunga Kenneth Musonda dakika ya 13 ya mchezo na kuweza kufanya kuwa mabingwa na kuchukua kombe la Ngao ya Hisani wamechukua wao, lakini pia wamechukua kombe la ligi, wamechukua na Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo ni mabingwa ambao wanasema kwamba Yanga na Man City tofauti wao ni nchi tu, lakini performance ama mafanikio yanaendana. Kwa hiyo mimi nikwambie tubaki na sisi, endelea kufanikiwa kupata mambo mazuri kabisa kutokea hapa. Uwe na wakati mwema pia. Asante sana.